Al Kheri Online TV.
Leo nimekubebeeni dawa zetu za kisunna, na dawa hizi za kisunna hizi ni kuhusiana na kutengeneza miili yetu. Hapa kuna pisi karibia 2, 4, 6 kama 9 hivi. Hizi ni za kumweka mtu vizuri mwili wake. Dawa hizi zinatumika na wanawake, dawa hizi zinatumika na wanaume. Dawa ya mwanzo inaitwa Araka. Hii dawa hii ni kwa ajili ya wale watu wenye kikwapa na kutoa harufu mbaya sana katika makwapa yao. Haijalishi awe mwanamke au mwanaume, itakiwa mtu atumie hii dawa, itamsafisha. Automatically inanukia kwa sababu imewekewa na mafuta kama miski, ni ya unga, lakini matumizi yake dawa hii unachukua kiasi kama hivi, halafu unaweka kwenye maji, unasugua sehemu ya kwapa yako, sehemu ya shingo yako, utashangaa jasho ile mbaya itakata, na mara nyingine ikitoka jasho inakuwa nukizi. Kuna watu wananukia majasho pia, lakini kuna watu majasho yao inakuwa kama ile haja ya kuku, jasho kali, yani akinyanyua hivi kwapa kama ni kwa daladala hatari, yani hatari kweli kweli. Ndio maana watu unakuta wanazimia saa nyingine, unasikia kwenye daladala bwana, hewa imekosekana, mtu kazimia. Amezimia wapi? Kaekwa kwa pani, kaekwa kwa pani. Sasa hii ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo dawa hii ya Araka ni dawa njema, itumie, itakusaidia. Lakini dawa ya pili ni dawa inaitwa Masturati. Hii ni jamu muannasi asalim, Masturati. Masturati ni dawa hii tu kwa ajili ya wanawake, na hii nayo ni kwa sababu ya kutoa harufu, lakini si kwa pani mara hii, sehemu ya kiungo cha uzazi cha mwanamke. Wako baadhi ya wanawake hata hawajaolewa, ni watoto wadogo, lakini ajabu, harufu ya kule chini mpaka nje unaisikia akipita tu. Binti ananuka mikojo kweli kweli. Si mikojo, ni harufu kule chini kule, ni harufu kule chini. Sasa dawa hii, wale ambao wana tabia kutokwa na uchafu na kutokwa na harufu hizo, basi ni dawa hii, ni kamba hii ambayo na kifundo atapachika kule kama masaa matatu, itavuta uchafu wote, itasafisha, itaua fangasi, kwa sababu pia saumu ndani yake imewekwa unga wake. Kisha baada hapo ataivuta ile kamba mwenyewe, ataona imekuwa nyeusi, imevuta uchafu wote. Mwisho kabisa mwanamke anakuwa msafi, anakuwa mwenye kunukia. Kwa hiyo pia vile vile dawa hiyo inasaidia sana. Lakini pia dawa ya tatu inaitwa Annashrun. Hii inanukia kwanza yenyewe. Annashrun inanukia, na inanukia kwa sababu ina mafuta kama ya mkaratusi. Hii Annashrun ni kwa sababu ya mba, kwa sababu ya matangotango yale, kwa sababu ya kulainisha pia ngozi ya mtu, lakini pia mambo ya fungus fungus. Annashrun inamsaidia sana. Kwa hiyo Annashrun pia ni dawa nzuri, ni ya kupaka, manake mba zinasumbua kweli kweli. Mtu anawashwa, anatoa unga, haipendezi sana. Mara nyingine anatoka maziwa maziwa katika pua, basi atumie dawa kama hii Annashrun. Inaweza ikatumiwa na mtoto na mtu mzima na mtu yoyote. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Jidia. Hii nayo ina sifa za matibabu kama Annashrun, sema tu hii hainukii. Lakini kwa hizo fangasi, kwa hayo matangotango na weusi ule, weusi wa kwapa, ile michilizi ile inatoka sana humu pembeni kwenye matiti, mapajani humo, ile ikizidi ovyo sana haipendezi. Kwa hiyo pia hii inasaidia kuondosha zitu kama zile. Wengine wanasema ni joto, haya, wengine wanasema ni unene. Alhasiri tu inasaidia kuondosha vitu kama hivi, na hivi vyote vinakera. Mimi binafsi sivipendi, navichukia. Kwa hiyo natumaini watu wengi na watu hawavipendi, so wanashtakia. Hasa wale wanawake wanaojipenda kama dashi, naona nachanika chanika, haivutii bwana.
Kuzaa si sababu. Kuna watu wamezaa lakini hata humjui kama kazaa. Si kwamba mtu akizaa ndo anaharibika, isipokuwa kule kwetu Tanga mashallah, yani kuna ile kumlea mzazi, yani kule Tanga kule, yani Tanga habari zake nzito kabisa. Mimi mke wangu alivyojifungua tu, nilimchukua yule mkunga mama yangu mimi, nikamwambia mama, nakuomba umshughulikie mke wangu mpaka amalize kuzaa, mpaka amalize zile siku 40 za nifasi. Najua akitoka kwa ule ufundi wa kinyumbani utafikiri mwanamwari tena. Kwanza anakuwa kama embe mweupe. Wewe mtu, nilishangaa hapa Dar es Salaam bwana. Hapa Dar es Salaam eti mtu kazaa jana leo anakunywa soda. Mimi nimeona hivyo bwana. Mama mzazi anakula chakula tunachokula sisi, kasema nani? Mwanamke kazaa hata supu anywi. Utakuja kuoza ndani, una uchafu kibao wewe bwana. Una uchafu kibao wewe bwana. Wewe mtu kazaa hawekwi sehemu za joto, baridi. Tena unasikia washa feni mtoto asikia joto. Alokuambia mtoto asikia joto nani? Unakuta ndo maana wengi akishamaliza uzazi huku chini miguu inachoma sindano, afu ina ganzi, afu anakuwa hawaoni vizuri. Sasa ile kuzaa kwenyewe umepoteza nguvu nyingi. Mara nyingine umepoteza damu nyingi wewe. Takiwa upate vyakula vya mafuta, upate uji, lakini hapo sasa ukizaa tu, kwa sababu kwa na mimba lile tumbo lilijivuta. Sasa unakuta mwanamke lile tumbo haliwezi kushughulikiwa. Sasa mtu anatoka uzazi ana matumbo matatu. Hapo ndo panaanza kuharibika urembo wa mwanamke hapo. Wewe mwanamke tumbo lile lashikwa vizuri, la kandwa vizuri, la fungwa, yani akitoka flati. Nisiseme mengi, nisiseme mengi. Lakini unamjua mwanamke mwari bikra, basi mwanamke aliozaa akitoka Tanga utafikiri hawa mwari upya kabisa. Na kulia analia. Naam. Oh, usiseme mengi bwana. Wewe mtu atoka kuzaa, wewe unajua huyu katoka kuzaa, huyu kazaa. Njooni Tanga bwana. Yaani ukimwona binti wa Kisambaa na tumbo ni hao wa kimjini mjini. Ni hao wa kimjini mjini. Sisi si wajinga, utakuta ukisha zamani mimi ilikuwa hali yangu sasa kishajifungua. Sasa anaona aibu aibu kushughulikiwa na yule mama, nikamwambia we utaka uwe binti mzee, basi ngoja urudishwe ujana upendeze, tulia. Wewe mama kwa aibu ya nini bwana? Na uwakali wale wa mama. Maana maji ya mama mzazi yanajulikana moto. Mimi siwezi, wewe tulia tulia tulia. Wewe mtu apewa kombe cha uji nusu nishashiba, wewe kunywa huo uji. Kunywa mpaka unajisufuria hivi, unakuta yule mtoto anapata maziwa hatari. Yaani mtoto anakuwa na afya, yani mtoto na miezi miwili ulibebi na mkono mmoja. Raha kweli kweli, anakuwa na afya. Sasa tayari watu washaharibu miili, matumbo yashapasuka pasuka, hakuna neno. Dawa pia zipo. Dawa zipo. Miongoni mwa dawa za kuondosha michirizi nyingine ni inaitwa Jamilatun. Lakini sasa hapo hapo niambatanishe, tumbo likiwa kubwa shepu inapotea. Alafu ikishapotea shepu, kuna baadhi ya minyama uzembe inateremka, nyama za umu. Habari yake nzito. Hii hapa kitu kinashuka hivi. Umeshafahamu vizuri. Kitu kinashuka. Kuna mtu mmoja alimwacha mke wake eti ana hili hapa. Ambia bwana akicheka hivi naona kama chura. Nikamwambia wewe unafanya vibaya, usifananishe binadamu hivyo, utakuwa kufuru. Takiwa hapa mwanamke akatike vizuri hivi. Kuna shingo zingine za mviringo zile. Sasa ukuta binti mdogo hivi kitu kimejiachia hivi. Hapa habari zake nzito. Mwanamke anakuwa na mwili lakini takiwa nyama ngumu. Nyama ngumu zile. Mwanamke ni tofauti, ni rakika, umbile lake ni tofauti na mwanaume, pia linakuwa soft. Hawi kama mwanaume.
Hata kile kidole cha mwanamke, zamani kuna zile Nokia, sijui zinaitwa Nokia gani zile, Nokia 10 sijui wanaita wenyewe 3210. Ilikuwa ukiiwasha ikifungua unaona watu wawili wanapeana mikono, yani pale tu unaujua mkono wa mwanamke huu. Yani mwanamke lazima awe na tofauti, hata mwendo wa mwanamke. Yani mimi nikifunga macho sasa hivi, wakija watu wawili huku, akitembea mwanamke nitajua tu huyo mwanamke, labda wanawake wa kisasa. Maana kuna wanawake anaitwa jike dume, na yeye mwenyewe anajisifu, hata vile anavyoongea anaongea kiumeume, usinzingue, umenielewa? Na anapigana kama nini, na anavaa ma-t-shirt ya kiume. Mwanaume hataki jike dume bwana. Mwanaume anataka mwanamke mwenye sifa za kike. Sasa hii hapa inasaidia, lakini hii Jamilatun, kuna ajmalu mraa. Hii ajmalu mraa, hizo nyama legevu legevu inaziondosha, japo pia zinaondoshwa kwa njia ya mazoezi, lakini hii pia inaondosha. Leo ni mambo mazuri tu ya kiulembo ulembo. Lakini pia sasa kwa wale ambao kwa bahati mbaya vitambi ndio vishakuja na shaza mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, tumbo linashuka magotini hatari. Huyu hata kuoga kwake shughuli. Umeme ukikatika dakika mbili tu anatoa harufu kali. Asiwe na wasiwasi. Kuna dawa nzuri hii hapa inaitwa Aadakun, hata kama ananyonyesha. Hata kama ananyonyesha hii hapa, au hata kama ni mjamzito anaweza akaitumia. Ina mmea unaitwa shimari. Shimari ni mti mzuri sana, unaondosha tumbo, manyama, uzembe. Hii hapa inaondosha. Hizi mbili zinatengeneza mwili wake kuwa mrembo zaidi, lakini hii inaondosha tumbo. Hata wale wanaume ambao hawapendi vitambi, yule baba ambaye unajua kitambi saa nyingine kisiwe kikubwa sana Kwa sababu kitambi pia kinapendeza ukivaa kanzu na koti, hasa ukiwa shekhe ukitoa mawaidha kidogo, hata huna kitu mafuta haya zinashuka zenyewe. Lakini kisiwe too much kile kitambi, kwa sababu kitambi kikizidi unashindwa kuimprove mambo mengine, kwa sababu unakuwa na cholesterol nyingi, pia ni hatari kwako. Sasa kwa wale wenye issue ya vitambi watumie Aadakun pamoja na dawa inaitwa Asimani na Hububia. Lakini mbali ya kuondosha manyama uzembe, pia zinamsaidia. Kwa mfano hii hububia, yule mtu ambaye jambo la mwanzo ni ishu kwake kupata choo, au anapata choo kama cha mbuzi maskini. Kuna baadhi ya watu akijisaidia huingiza mpaka mikono yake ili atoe choo. Huyu ana hatari ya kupatwa na hemorrhoid, mashakir, bawasiri. Na mtu akipatwa na bawasiri ikizidi, kwa sababu ndo anachanika hivyo, hutoa damu nyingi na hupata maumivu makali, na then the end inakuja kuwa saratani. Mtu anapata kensa ya sehemu ya kujisaidia, ni hatari zaidi. Kwa hiyo mfumo wa choo ni lazima urekebishwe. Lakini pia mwanamume ambaye hawezi kupata choo vizuri, basi pia ana shida kwa mke wake. Lakini pia kama hupati choo vizuri, utakosa usingizi na utakosa amani tu, hauwi vizuri. Lakini faida ya pili, dawa hii ya mwisho hububia, ni dawa ambayo poison, sumu mwilini. Vyakula vingi tunakula si salama, tunapumua hewa mara nyingine si salama, mamoshi manini, na si hatujali. Naam, sasa dawa hii inaondosha sumu mwilini. Kwa nini unaondosha sumu mwilini? Kwa sababu mwili ukiwa una sumu unaanza kufa hisia ya mambo mengi sana. Unaguswa pahala hata usikii wala uhisi chochote. Lakini pia unaweza ukawa na maradhi, unaambiwa dawa hii imenisaidia, lakini wewe ukiitumia haikusaidii. Kumbe mwili wako umejaa poison nyingi sana. Inshallah, naomba nikome hapa. Sikutarajia kusema kirefu sana, lakini ndo Mwenyezi Mungu kakadiria hivi hayo niliyoyasema. Kwanza leo nilisahau kama ni siku ya kusema. Nilijipanga na mhadhara mmoja tu, lakini pia tulikesha sana usiku. Kwa hiyo nilighafilika, na ninashukuru kusema, kwa sababu ingekuwa si habari hizi basi nisingepata kuyasema. Pengine yatawafaa watu haya yaliyozungumzwa, na usishangae hutuba zangu nyingi zisiniingize peponi, pengine hii ikaniingiza peponi. Kwa hiyo nishukurie nafsi yangu kukaa na kuendelea kufanya darasa hii, lakini pia ni washukuru watu ambao wamenihamasisha leo kufanya jambo kama hili na waendelee katika jambo hilo. Lakini pia shukurani nyingi zirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha. Kwa kumaliza maneno, bila shaka namba zetu zinapita katika vivyo vya simu yako au vya luninga yako. Na kwa taarufu zaidi, sisi tuko nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, pahala panaitwa Buguruni Rozana, mtaa wa Mivinjeni. Siku za nyuma tumetoa location, ukiandika tu kwenda kwa Sheikh Othman Michael basi utaona iko klipu kamili ikieleza location iliyokuwepo. Sambamba na hilo, tunazo namba takriban 10, piga tu utapata dawa yako inshallah khairi. Lakini pia online ziko nyingi leo, so nimetawilisha sana nisiseme sana, nihitaji online moja, Othman Michael Online TV. Usisahau kusubscribe kwa sababu upate kuona pia vipindi endelevu vya hapa na pale, lakini pia kuiunga mkono ipate kuwa na watazamaji zaidi, kwa sababu pia ukiachia kipindi ukaona kimetazamwa na wengi unafurahia kwamba watu kumbe wanafuatilia. Tunakushukuruni sana na dua zenu mnazotuombea zinatufikia, na tunashukuru sana, alhamdulillah. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.